Watu wengi wa Kristo wengi wamezaliwa na Mungu kwa maana wamekiri Yesu kuwa ni Bwana na wakakubali kuokoka. Mungu amewazaa. Lakini wengi wamepoteza haki zao za kuzaliwa na Mungu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vya hapa duniani. Ni hatari sana. Hapa ilikuwa ni chakula, kimeambiwa ni chakula kimoja, lakini mwengine wanapoteza haki zao za kuzaliwa na Mungu labda kwa sababu ya kwamba nitaonekanaje. Wengine tu ni kushawishiwa na tamaa ndogo ndogo za huku duniani. Unapoteza wokovu wako, haki yako ya kuzaliwa na Mungu, huo wokovu wako unapotea. Kwa Esau ilikuwa ni njaa, ingewezekana kabisa kuvumilia ile njaa na akatafuta chakula chake, lakini njaa ile ilimfanya akauza haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Wengine ni mahitaji tu ya maisha hapa na pale yanawafanya napoteza haki ya kuzaliwa na Mungu. Wengine ni kutaka kufiti in na ndugu, jamaa, marafiki, inawafanya kupoteza haki ya kuzaliwa na Mungu, poteza wokovu wako. Wengine ni tamaa ya vitu vidogo vidogo tu. Tumesikia shuhuda nyingi huku, kama namna ya kuvaa, namna ya kufanya hiki, ningependa kuwa hivi. Unapoteza haki ya wokovu wako na vitu vingi. Wengine ni uaminifu, ni kuwa mkweli, mwaminifu tu kunakufanya unapoteza haki ya wokovu wako, haki yako ya kuwa mwana wa Mungu. Ukipoteza haki yako ya kuzaliwa na Mungu, ni vigumu sana kuipata tena, hata pale ambapo utatamani, ni vigumu sana kuipata tena. Esau alitamani tena sana ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema, mmeona ya kwamba wala hakupata hata nafasi ya kutubu, maanake aliuza ile haki, haikupaswa kuguswa, ndio iliyokuwa baraka yake, ndio yaliyokuwa mapenzi ya Mungu kwake. Alipokuja kuanza kutafuta ile haki, hata kwa machozi, unaofahamu ukisoma maandiko yale utaona amwambia Baba, hakikubaki hata chochote, nipe tu. Haiwezekani, baraka yako imeshachukuliwa na Yakobo. Haleluya. Ni vigumu sana. Vitu hivi katika roho vinakwenda namna nyingi. Mungu akitaka anitumie hapa sana, aniongeze sana, nikiwa kuna vitu vinanirubuni nikapoteza hiyo nafasi, kwa vyovyote vile atampa mtu mwingine. Mungu ana watu wengi tu, lakini si hivyo. Hii ni kubwa zaidi. Usipoteze nafasi ya wokovu wako, nafasi ya wewe kuzaliwa na Mungu ndio wokovu wako. Ukifa katika dhambi, hata kama ungeitafuta namna gani ile haki ya wokovu ambao wakati fulani uliwahi kuwa nao, pamoja kwamba uko umeokoka, lakini umekufa katika dhambi, hata kama ungetafutaje tena, haiwezi tena ikakusaidia. Ndio vile neno linavyosema, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Ukiondoka umekufa. Wengine wanasema sasa mtumishi umeshakufa, umekwisha. Natamani siku moja watu waelewe kwamba kifo ndio mwanzo wa maisha halisi zaidi. Na wakati watu wanahangaika, hey, amekufa, yani wewe unatazama, maana sasa umeingizwa kwenye maisha ya roho. Unatazama wale watu wanaohangaika na ule mwili, unawashangaa. Mimi leo huko siendi, lakini mara ukifahamu hivyo tu, mtazamo wako juu ya mwili mtu akisha kufa unabadilika kabisa.